Naitwa Msache Mwaluko.
Nini kimekuhamasisha wewe kujiunga kwenye msafara huu wa TwendeButiama?
Mimi ni mwendesha baiskeli na napenda sana kufanya mambo ya kulinda afya. Sasa hii ni mojawapo ya zoezi zuri sana kama unataka kulinda afya, na pia nimependezeshwa na hii marathon kwamba tunaona mikoa tofauti Tanzania na of course kwenda kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere.
Wewe unatokea hapa hapa Dodoma?
Ndio, mimi ni mwenyeji wa Dodoma.
Mmeagiza nani? Ambaye hapa Hussein ananiambia kulikuwa na watu wawili watatu mlikuwa mmeagiza.
Tupo watatu, nipo na kakaangu Egon Mwaluko na rafiki yangu Rachel Masibo. Tunatumaini kwamba tutafika mpaka mwisho wa safari.
Bwana Kibabu, vipi, unaniambia anafika?
Mimi nimefurahi sana, huyu anafika, lakini hapa alipo akiendesha baskeli kwa muda wa miezi 2 mimi nampa umwili wote utapungua. Na atapungua hata mafuta kidogo, mtamuona mashara. Hapa alipo sasa hivi unamuona alivyopendeza, lakini atapendeza zaidi ya hapa sababu atakuwa modo.
Unazungumziaje jezi hizo ambazo zimetoka msimu?
Nzuri sana. Right, upside down. Nzuri sana. Bright, colorful, zimedesigniwa vizuri. Kwa hiyo kesho tutazivaa.
Haya, kesho yuko tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda Butiama na amesema amejiandaa vizuri. Kila la heri, ngoja tuwaone tunakwenda Butiama pamoja. Ni safari ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.